Na mtazamaji, ni afueni kwa wakazi wa Gatundu Kusini baada ya hospitali ya Gatundu Level 5 kupata transformer itakayosaidia katika kuhakikisha kwamba umeme upo hospitalini humo kwa ajili ya huduma muhimu kwa wagonjwa. Hatua hii imejiri baada ya hospitali hiyo kupitia changamoto tele kutokana na kukosekana kwa umeme ambao umechangia kusitishwa kwa huduma muhimu hospitalini humo. Baadhi ya huduma ambazo zilisitishwa kutokana na ukosefu wa umeme ni pamoja na huduma za X-ray, CT scan, ultrasound, chumba cha wagonjwa mahututi na baadhi ya vyumba vya upasuaji. Hatua hiyo ililazimisha hospitali hiyo kuwaelekeza wagonjwa katika vituo vingine vya matibabu vilivyo na huduma hizo muhimu.
We've been struggling with the issues of electricity to power very important vital equipments in the hospital, and we know that going forward this will be a permanent solution, that the ICU can be operationalized, that we can have piped oxygen going to the patients directly to the bedside, and also have the laundry station and equipments working overtime to ensure service delivery.
Tumeongea na serikali kuu, tukaongea na wizara ya energy na wakatupa 1000 kVA transformer ambayo sasa itaweza kutupa huduma njema katika hospitali hii. Tukitumia hiyo transformer tutakuwa na uwezo wa kuzalisha oxygen hapa ya kutosha hospitali hii na hata kusaidia hospitali zilizoko hapa.
Tulikuwa na shida mingi juu tulikuwa tunatumwa nje Thika, Nairobi, na unajua wakati huu hakuna pesa. Sasa tulikuwa tunateseka sana, ukienda Thika ama town unalipishwa pesa mingi.